سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي. شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن ففيه عذب المنهل. يا أمتي عهدا بأن أتعلما، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي، بالعلم نبني يا أخي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Mmefungua Taalimul Mutaallim, someni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fima, katika yale ambayo yurithu lhifdha, Yanarithisha hifdhi. Wa aqwa asbabi lhifdhi, na sababu yenye wa aqwa asbabi lhifdhi, na yenye nguvu zaidi ya sababu za kuhifadhi, aljiddu ni kujipinda, walmuwadhabatu na kufuza, wa taqlilu lghidhai na kukifanya kidogo chakula, wa salatu llaili na swala ya usiku, wa qiraatu lqurani na kusoma Qurani, min asbabi lhifdhi ni miongoni mwa sababu za kuhifadhi. Qila, kumesemwa, laisa shay'un, hakuna kitu, azyada chenye kuzidisha zaidi, lilhifdhi hifdhi, min qiraati lqurani kuliko kusoma Qurani, nadharan kwa kuiangalia. Wa qiraatu lqurani na kusoma Qurani, nadharan kwa kutizama, afdalu ni bora zaidi. Waraa Shaddad bnu Hakim, na amemuona Shaddad bnu Hakim, baadha ikhwanihi, baadhi ya ndugu zake, fil manami, katika usingizi, baada wafatihi, baada ya kufa kwake. Faqala, akasema, ayu shay'in, ni kitu gani, wajadtahu, umekipata, anfaa, ni chenye manufaa zaidi. Qala, akasema, qira'atu lqurani, ni kusoma Qurani, nadharan, kwa kutizama. Wayaqulu, na aseme, inda raf'i lkitabi, wakati wa kuinua kitabu, bismillahi wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allahu wallahu akbar wala haula wala quwwata, wala haula, wala hapana jinsi ya hila ya kufanyia maasiya, wala quwwata, wala hapana jinsi ya nguvu ya kufanyia taa, illa billahi, isipokuwa ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, al-Aliyi mtukufu, al-Azimi mkubwa, al-Azizi mwenye kushinda, al-Alimi mjuzi. Adada kulli harfin, idadi ya kila harufu, kutiba iliyoandikwa, wayuktabu na inayoandikwa, abadal abidina, milele ya milele, wa dahara dahirina, na milele ya milele. Wayaqulu, na aseme, baada kulli maktubatin, baada ya kila ya swala ya faradhi, amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, alwahidi mmoja, alahadi mpweke, alhaqi haqi, wahdahu peke yake, la sharika lahu, hapana jinsi ya mshirika kwake yeye. Wakafartu, na nimekufuru, bima siwahu, kwa asiyekuwa yeye. Wayukthiru salata, na akithirisha kumswalia, ala nabii, juu ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu, hakika mtume, rahmatun, ni rahma, lilalamina, kwa viumbe wote. Qala Shafi'i, amesema alimamu Shafi'i radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, shakautu ila Waki'in, nilimshtakia Waki' sua hifdhi, ubaya wa hifdhi yangu. Fa arshadani, akaniongoza, ila tarki lmaasi, kwenda kuacha maasiya. Fa inna alhifdha, hakika hifdhi, fadlun, ni fadla, min ilahi, kutoka kwa Mola wangu. Wa fadlullahi, na fadla ya Mwenyezi Mungu, la yuhda liaswi, hapewi zawadi mtu aswi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fima, katika yale ambayo, yurithu lhifdha, yarithisha hifdhi. Wa aqwa asbabi lhifdhi, na yenye nguvu zaidi ya sababu za kuhifadhi, aljiddu ni kujipinda, walmuwadhabatu na kufuza, wa taqlilu lghidhai, na kufanya kidogo chakula, wa salatu llaili, na swala ya usiku, wa qiraatu lqurani, na kusoma Qurani, min asbabi lhifdhi, ni miongoni mwa sababu za kuhifadhi. Qila, kumesemwa, laisa shay'un, hapana kitu, azyada, chenye kuzidisha zaidi, lilhifdhi, hifdhi, min qiraati lqurani, kuliko kusoma Qurani, nadharan, kwa kutizama.
Wa qira'atu alqur'ani, na kusoma Qur'ani, nadharan, kwa kutizama, afdalu, ni bora zaidi. Waraa Shaddad ibn Hakim, amemuona Shaddad ibn Hakim, baadha ikhwanihi, baadhi ya ndugu zake, fil manami, katika usingizi, baada wafatihi, baada ya kufishwa kwake. Faqala, akasema, ayu shay'in, ni kitu gani, wajadtahu, umekipata, anfaa, ni chenye kunufaisha zaidi. Qala, akasema, qira'atu alqur'ani, ni kuisoma Qur'ani, nadharan, kwa kutizama. Wayaqulu, na aseme, inda raf'i alkitabi, wakati wa kukiinua kitabu, bismillahi wa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim al-aziz al-alim, adada kulli harfin kutiba, iliyoandikwa, wa yuktabu, inayoandikwa, abadal abidin, milele ya milele, wa dahar ad-dahirin, na milele ya milele. Wayaqulu, na aseme, baada kulli maktubatin, baada ya kila swala ya faradhi, amantu billahi, nimemwamini Mwenyezi Mungu, alwahidi, mmoja, alahadi, mpweke, alhaqi, haqi, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana jinsi ya mshirika, wa kafartu, na nimekufuru, bima siwahu, kwa asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wayukthiru, na akithirishe, as-salata ala nabii, kumswalia mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, fa innahu, hakika mtume, rahmatun lilalamin, ni rehma kwa viumbe. Qala Shafi'i, amesema alimamu Shafi'i radhiyallahu anhu, shakautu ila Waki'in, nimemshtakia Waki'i sua hifdhi, uovu wa kuhifadhi kwangu, fa arshadani, akaniongoza, ila tarki almaasi, kwenda kuwacha masia. Fa innal hifdha, hakika hifdhi, fadlun, ni fadhla, min ilahi, kutoka kwa Mola wangu, wa fadlullahi, na fadhla ya Mwenyezi Mungu, la yuhda liasi, haipeanwi zawadi kwa mtu ambaye ni asi. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, kigawanyo, fima katika yale ambayo kwamba yurithu al-hifdha inarithisha hifdhi. Wa aqwa asbabi al-hifdhi, na nguvu zaidi ya sababu za kuhifadhi, aljiddu ni kujipinda, walmuwadhabatu na kuuza, wa taqlilu al-ghadha'i na kupunguza chakula, wa salatu al-layli na sala usiku, wa qira'atu al-Qur'ani na kusoma Qur'ani, min asbabi al-hifdhi, miongoni mwa sababu za hifadhi. Pia kukosekana laysa shay'un, hapana kitu, qiraa'atu al-Qur'ani nadharan kwa kutazama, wa qira'atu al-Qur'ani na kusoma Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mlango tunaoanza leo ni fi ma yurithu al-hifdha, na kuna vitu vingi vitakuja huko mbele vyenye kumsaidia mtu kwa hifadhi, vyenye kumsababishia mtu kusahau. Lakini jambo la kwanza asema katika mambo yanayomfanya mtu akawa ni mtu wa kuhifadhi sana ni aljiddu walmuwadhaba, kujipinda, kufuza. Kufuza ni kuendelea. Taqlilu alghidhai, kufanya chakula kidogo, yani usile sana mpaka ukashiba, kula kiasi. Hayo ni katika mambo yanayomsaidia mtu kuhifadhi. Swala ya usiku, kuinuka usiku ukaswali. Kusoma Qur'ani kwa kutizama. Yawezekana sura waijua, qul ya ayyuhal kafiruna waijua, lakini ukisoma kwa moyo ni sawa, ila ukisoma kwa kuiangalia thawabu zake ni nyingi zaidi, kwa sababu macho yako yameangalia na ulimi wako umetamka. Na pia kuisoma Qur'ani kwa kutizama hurithisha nini? Hurithisha hifdhi. Na ni vizuri kwa talibul ilmi wakati wakiinua kitabu, kitabu kiko hivi kimekaa chini, wakati wakiinua kitabu ni uzuri usome hiyo dua, useme bismillah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim al-aziz al-alim ada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Ukikinua kitabu wasoma hiyo dua, ni vizuri. Na miongoni mwa mambo ambayo humsababishia mtu akawa na hifadhi mzuri ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana. Mswalie Mtume sana. Ukiona umetwalia hazikuelewi, wewe mswalie Mtume, kwa sababu Mtume ni rahma, Mwenyezi Mungu atakufungulia inshallah utaelewa. Lakini na katika mambo yanayosababisha mtu kusahau ni maasia. Wataka uwe ni mtu wa kuhifadhi sana, jiepushe na maasia. Yasemekana al-Imamu Shafi'i alikuwa ana ubongo mkali sana kuhifadhi, ubongo mkali ajabu, kiasi cha kwamba wanasema akishika kitabu hivi kama yuwasoma, ili zisimchanganye ni mpaka huku azibe. Wanasema hivyo, ni mpaka huku azibe, ndio akisoma hivi atazihifadhi hizi, kisha baadaye ndio atazihifadhi. Lau ataachilia akisoma, kwa bahati mbaya jicho likipita upande huu, basi zitahifadhika hivyo hivyo. Wanavyosema namna ubongo wake ulivyokuwa mkali. Siku moja alipojaribu kuhifadhi alimamu Shafi'i akashindwa, akamwendea mwalimu wake Waki' ibn al-Jarrah. Waki' ibn Imam Shafi'i alikuwa na mashekhe wengi, lakini mmoja wao ni huyu Waki' ibn al-Jarrah. Akaenda akamwambia shekhe, jana nimejaribu kuhifadhi nimeshindwa, sijui shida ni nini. Shekhe akamwambia haya maneno, akamwambia ilmu ni nuru, hifdhi ni nuru ya Mwenyezi Mungu, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapewi mtu ambaye ni aswi. Ndio Imam Shafi akaandika haya maneno, akasema shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi. Ikiwa Imam Shafi alikuwa akifanya maasi, sisi tuseme tufanye nini sasa? Tufahamiana. Ikiwa Imam Shafi huyo tunayemsikia asema alikuwa akifanya nini? Maasi, basi sijui katika yeye nani aliyepona. Fa innal hifdha fadlun min ilahi wa fadlullahi la yuhda li'asi. Katika vitabu vingine wameandika wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyosoma na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، قياما علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر، وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، ورسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء مصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.